Mihi vere Christus est. Kwa maana kuishi kwangu ni Kristo na kufa ni faida. Nimependa nianze na maneno hayo ambayo yalikuwa kama sera ama imani ya Mtume Paulo. Paulo hatuwezi kumsahau kabisa katika historia ya Wakristo. Kwa nini? Kwa sababu ya kazi yake nzuri aliyoifanya ya kueneza imani kwa watu wa mataifa. Wajua, mwanzo ilionekana kwamba dini ya Kikristo ama uokovu ulikuwa kwa ajili ya Wayahudi, na hivyo mataifa mengine ni kama walikuwa wamesahaulika. Lakini sasa Mtume Paulo yeye alitumika kama daraja la kuvusha habari hii ng'ambo ya pili, manake kwa watu wa mataifa, manake watu ambao sio Waisraeli, sio Wayahudi, yani watu ambao sio wa Mashariki ya Kati, yani hata watu wa huku maeneo ya Afrika, Tanzania na kadhalika. Leo tumuone Mtume Paulo japo kwa dakika chache. Mtume Paulo ana jina lingine pia la Kiyahudi, Sauli. Historia inatuonyesha kwamba huyu alizaliwa Tarso, mji mkuu wa mkoa wa Silisia, na huko Tarso wakazi wengi walikuwa ni wapagani, lakini pia walizoea kuzungumza lugha ya Kiyunani ama Kigiriki. Yeye Paulo alikuwa Myahudi na alishika sana Torati ya Musa, akaendelea sana katika imani hata mpaka akawa Mfarisei. Tunaambiwa katika mapokeo ya zamani katika historia ni kwamba Paulo alitoka huko Tarso muda mrefu na kuja Yerusalemu kujifunza imani kiundani, na mwalimu wake mkuu ambaye alimlea na kumfunza na kumfinyanga vizuri katika imani alikuwa ni Gamalieli. Gamalieli yule ambaye tunamsikia katika kitabu cha Matendo ya Mitume akiwapa ushauri mitume kuhusiana na maisha ya mitume, akiwapa ushauri, alikuwa anawapa ushauri sio mitume, akiwapa ushauri ndugu zake Mafarisayo na wengine ambao walikuwa wakiwatesa Wakristo. Nakumbuka alitoa ushauri mzuri sana, aliwaambia jamani, kama jambo limetoka kwa Mungu hilo litadumu, lakini kama jambo limetoka kwa wanadamu litakwisha. Tusije tukapambana na mitume tukawazuia wasifanye utume wao, wasifanye kazi, kumbe tutakuta baada ya kupambana na watu tunapambana na Mungu na tutashindwa bure. Kumbe huyo Gamalieli, mnaona jinsi alivyokuwa mtu mwenye hekima na busara kubwa. Huyo ndiye alikuwa mwalimu wake Paulo. Sasa Paulo, kama walivyokuwa Mafarisayo wengine, Masadukayo na watu wengine ambao walikuwa wanawapinga Wakristo, Paulo naye alikuwa mpingaji wa Wakristo, mpinga Kristo. Na ndio maana aliwaona Wakristo kama wazushi na wanamtangaza Masiha ambaye sio wa kweli. Hata walipokuwa watu wa sinagogi moja wamemkamata Stefano, Shemasi Stefano, shahidi wa kwanza wa kanisa, huyo Paulo aliona sawa tu, na watu waliweka nguo za Shemasi Stefano katika miguu yake, na yeye alikuwa akishekelea tu alivyokuwa akiuliwa Stefano alipopigwa mawe mpaka kufa, aliona sawa. Na kwa sababu ya uchungu na ule tunasema ile jitihada na kuhakikisha imani inasimama imani yao ya Kiyahudi na kwamba kuna mtu yeyote anaweza kuivuruga imani yao kwa sababu yoyote ile, akisumbuka, akihangaika kwa akisukumwa na ukereketwa wa imani yake ya jadi, unaona alienda kuomba kibali kwa kuhani ili aweze kwenda huko Dameski akawafuate Wakristo ambao walikuwa wamekimbilia huko katika masinagogi ya huko, ili aende awakamate awafunge na kuwaleta mjini Yerusalemu waadhibiwe. Na tunaambiwa alipewa kibali na akatoka. Akiwa njiani, ghafla mwanga mkali ukampiga kwenye macho, akaanguka, akadondoka. Na baada ya kudondoka, nasikia alipoteza uwezo wa kuona, na baadaye sauti ikamwita, Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Sauli anauliza, nani Bwana? Baadaye Yesu anamwambia, ni mimi unayenitesa, lakini sasa hebu nyanyuka uende mjini, utaelekezwa ya kufanya. Na tunaambiwa anafika mjini pale na baadaye Mungu anamtuma mtumishi wake Anania aende akamponye. Na Anania mwanzoni anakataa, anaogopa. Kwa nini anaogopa? Kwa sababu Paulo alikuwa ni mtu hatari, mtu katili, mtu ambaye alikuwa anatisha. Kwa hiyo anambia sasa, Bwana unanituma mimi niende kwa mtu katili kama huyu, itakuwaje? Na hapa tumesikia anakuja kutukamata kwa sababu ana kibali kutoka kwa viongozi wetu, kwa wakuu wetu.
anabidi atukamate tu akatuadhibu na kadhalika. Bwana anamwambia wewe nenda, usiogope, iko ni chombo changu, chombo changu kiteule, ni mtumishi wangu, nimempendezwa naye huyo, sasa ataenda kuhubiri kwa mataifa na kuwafikishia watu habari njema. Baadaye Paulo anaponywa kwa kuwekewa mikono ya Anania na kwa sala za Anania, na baadaye anaamini, anabatizwa. Na baada ya kubatizwa anaanza kuhubiri imani mpya. Unajua ni kitu cha ajabu, ni jambo ambalo linashangaza sana. Alikuwa anampinga Kristo, leo sasa amegeuka kuwa rafiki na mtumishi na mtumwa wa Kristo. Ndio maana mahali pengine anaandika mwenyewe Mtume Paulo anasema, mimi sitojivunia chochote isipokuwa msalaba wa Kristo. Mimi Asha sitojivunia chochote isipokuwa msalaba wa Kristo. Kwa hiyo unaona Paulo akaanza kuhubiri katika masinagogi. Mwanzoni watu hawakumpokea vizuri, walikuwa wanamuogopa, walikuwa na mashaka naye kwa sababu walijua bado ni adui, labda pengine ni mbinu anaitumia hiyo ili kuweza kuwakamata kwa namna nyingine Wakristo ya waadhibu. Lakini tunaona yeye alikuwa amedhamiria, na safari yake ya kukamata Wakristo kuadhibu ikawa imeishia pale, na badala yake akawa rafiki wa Wakristo, mtetezi wa Wakristo na mwalimu wa Wakristo. Tunaona alienda Yerusalemu, lakini Yerusalemu pia hawakumpokea vizuri, akaamua kurudi kijijini kwao katika mji wao wa Tarso. Na baadaye tunaambiwa Barnaba alimfuata Paulo huko Tarso, na ili aende akamsaidia katika kuinjilisha huko Antiokia, ambapo idadi ya Wakristo, idadi ya waamini iliongezeka. Na tangu hapo tunaona sasa Mtume Paulo anaanza kufanya ziara za kichungaji, na popote alipopita aliweza kuchagua viongozi, na ndio maana unaona sasa katika misafara yake tunaweza kuwakuta tu kama kina Tito, kina Filemoni, wakina Luka Mwinjili, Sila na wengine wote ambao walifuatana naye katika safari ya kichungaji. Lakini katika mitume wa Bwana, Mtume Paulo aliandika nyaraka nyingi zaidi. Lakini pia Mtume Paulo alipata mateso mengi, na ndio maana hata mahali fulani watu ambao unaambia walitoka Uyahudi na kuja kuwavuruga Wakristo wakawa wanapinga wito na utume wa Paulo, wakimwambia yule sio mtume sawasawa kama walivyo mitume 12 ama mitume wakuu wa Bwana. Paulo anaandika akiwajibu katika barua yake kwa Wakorinto, ukisoma anasema, jamani, sioni walichonizidi hao mitume, sioni walichonizidi. Kama inapaswa kujisifu, basi nitajisifu kwa sababu ya unyonge wangu. Anasema katika mateso aliwazidi. Kama wao ni Wayahudi, naye pia ni Myahudi. Kama wao ni Waebrania, naye ni Mwebrania. Kama wao pia ni kizazi cha Ibrahimu, na yeye pia ni kizazi cha Ibrahimu. Katika mateso alizidi, katika kuumia, katika kupigwa, alipigwa viboko 40 kasoro kimoja. Kwa Wayahudi alipigwa mara mbili, na kwa watu wa mataifa alipigwa mara moja kwa mawe, alivunjikiwa na boti na kadhalika. Unaona, anaueleza utume wake, na ndio maana mahali fulani anasema si mimi naishi, ni Kristo anayeishi ndani yangu ndio anayetenda. Na alikumbana na mateso mengi katika utume wake, lakini alivumilia. Yeye mwenyewe alisema alikuwa na mwiba ukimtesa, na akamwomba Bwana muondolee ule mwiba, lakini Bwana alimwambia Paulo, neema yangu ya kutosha. Ndugu yangu, hizi habari za Mtume Paulo unazielewaje? Unazionaje? Unajifunza nini wewe kizazi cha leo? Kwamba kitu ambacho tunaweza tukajifunza ni kwamba kutokana na maisha ya Mtume Paulo kwamba kuwa mtu mwema inawezekana, na kubadilika kutoka katika maisha yasiyofaa kwenda katika maisha mazuri yanayompendeza Mungu inawezekana. Sasa usisubiri mpaka hadi uwe kipofu kama alivyokuwa Paulo. Usisubiri mpaka hadi umevunjika mguu ndo uanze kusali. Usisubiri mpaka hadi umefukuzwa kazi ndo uje kusali au uanze kumwomba Mungu au uanze kuishi kwa wema. Hapana, anza leo. Uongofu unaanza leo. Ishi vyema, na hasa wale ambao wapo karibu yako, majirani zako, ndugu zako, familia yako, mwenzako wa ndoa, mwanajumuiya mwenzako, ishi naye vizuri. Usinuie mabaya kwa wenzako, usiwatendee vibaya wenzako, usiwatafutie matatizo wenzako. Jitahidi kuishi vizuri kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyotufundisha mahali fulani. Anasema, lile usilotaka wewe kutendewa usimtendee mwingine. Kama wewe unaona uhai ni kitu kizuri na unapenda kuishi, usiwe wengine. Kama wewe unaona kwamba chakula ni kitu kizuri Basi hakikisha na wenzako nao wanapata chakula, usiwanyime. Kumbe tujifunze kutoka kwa Mtume Paulo kwamba safari ya kubadilika kutoka katika ubaya kwenda katika wema inawezekana. Usije ukaona tatizo ulokuwa nao leo kwamba hilo haliwezi wewe likabadilika hilo tatizo ama likaisha au kaliacha. Inawezekana. Tumeona kabisa Mtume Paulo alibadilika, akawa mtu mzuri, akawa mtu mwema na akaamua kumtumikia Mungu mpaka hadi mwisho. Tunaambiwa alienda kufa kifodini kwa sababu alikuwa pia na uraia wa Rumi. Kwa hiyo ilibidi kwenda kuadhibiwa kule Rumi na kuhukumiwa kule Rumi kwa sheria za Warumi, na hivyo tunaambiwa alikufa katika kipindi cha madhulumu ya Kaisari katili aliyoitwa Nero. Tutaona huyo Nero alikuwa nani tutapokuwa tunajadili mahusiano ya dola ya Rumi na Ukristo. Tutaona Nero alikuwa nani na alifanya nini na aliwafanya nini Wakristo mpaka hadi akawaua hawa mitume Petro na Paulo katika nyakati zake. Asante sana kwa kunifuatilia. Mwenyezi Mungu awabariki.